Ni moja tu, ni moja tu. Unanielewa? Alafu akili inakwambia lakini hii ni ya watu wa kikoba. Mimi na wale, mimi ndio kikoba. Tayari umeshasahau kwamba kikoba na sisi wote. Kwa ni marufuku na mwiko kabisa kwa viongozi ulevi. Lakini ukijitambua hutajiweka kwenye sehemu hatari. Huwezi kufanya jambo litagharimu maisha yako, heshima yako na mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa usifanye jambo lolote litafedhehesha utu wako au utu wa wengine, kwa sababu kiongozi anaheshimu utu wa watu. Mbili, anasema tokeo mojawapo la vitu ambavyo ni sehemu ya mahusiano mazuri na watu ni uwezo. Kiingereza anasema ability. Jamani, pia tufahamu sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Hilo lazima mkubaliane pia. Wako wengine wanatakiwa kuwa wafuasi. Kwa hiyo hata kwenye kikundi pia mumtangulize Mungu mbele, kwamba Mungu tusaidie, tutakao wachagua wawe ni watu wenye uwezo. Uwezo. Uwezo wa kuelewa mambo, uwezo wa kustahimili, uwezo wa kutunza siri, uwezo wa kutokuwa na hasira haraka, uwezo wa kutambua maumivu ya mwingine hata kama wewe huna, uwezo wa kustahimili kusikiliza mtu. Ushawahi kumsikiliza mtu mwenye shida wewe? Watu wenye shida we kwanza huwa wanaamini wana haki ya kusikilizwa. Kwa ukiwa kiongozi unatakiwa ustahimili kusikiliza watu, hasa watu wenye shida. Mtu mwenye shida hana break kwenye maneno yake, ni ta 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 ta. Unasema nini? Anasema unasikiliza usikilize? Anasema mama. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kustahimili, alafu uwe una uwezo wa unasema nini? Kuwa katika maumivu yake, ndio unaweza ukamsikiliza. Kinyume na hapo, mama nisikilize, mama nisikilize, mimi ndio kiongozi wako na kuelewa unakotokea, ulikuwepo. Kwa ukiwa kiongozi, epuka kabisa kabla hujasikiliza kuanza kutoa maelekezo. Sikiliza. Sikiliza. Sasa swala si kusikiliza, uwezo wa kusikiliza. Jingine, kujitoa. Kujitoa, neno la Kiswahili. Kiswahili kina msamiati michache. Kujitoa inaweza, kwa Kiingereza kuna maneno mawili na nitayafafanua vizuri baadaye. Kuna maneno commitment na kuna maneno dedication. Yote Kiswahili ni kama kujitoa, ama niongeze maneno mengine. Hapa kujitoa hii inamaanisha commitment. Kujitoa na yenye kufungamana. Tumekubaliana hili kwamba nitajitoa kwa ajili yenu. Kuna kama mkataba hata kama haujaandikwa. Unapokuwa kiongozi una mkataba na wale unawaongoza hata kama haujaandikwa, kwamba utawasikiliza wakati wote, kwamba wewe utaangalia maslahi yao kwanza kabla ya kwako. Kujitoa. Sasa mahusiano mazuri na watu, kwanza ujitambue. Mbili, uwezo. Tatu, kujitoa kweli kweli kwa ajili ya watu. Uongozi mzigo. Huku kwenye mambo ya kiserikali huwa tunaambiana, ukiona mtu anakimbilia uongozi, muogopeni kama ukoma, kwa sababu ni kazi nzito. Huwa tunatakiwa tukae tuulizane, nani mtu hodari, mtu bingwa ambaye anaweza kusimama kwa niaba yetu? Halafu wote tunachakata, tunasema nani anaweza akawa na njaa tukamtuma akapeleka mzigo hajala njiani, akifika anahudumia watu wale, halafu mtu mmoja anatoka sema wewe umeshakula? Anasema hapana, nilikuwa nahakikisha watu wote wamekula. Unajua hata siku hizi utaratibu ni kwa sababu tu ya muda, viongozi tunaanza kula labda kwenye shughuli. Kimsingi unatakiwa unawacha huko wafuasi wanakula, alafu na nyinyi ndo sasa baadaye mnasema wamekula wote, nasema sasa na sisi tunakwenda we ila uongozi mzigo, mzigo. Hata kwenye kikundi, wewe katibu, wewe mtunza fedha, Mzigo huo umepewa kwa sababu na wewe una shida zako, na tumekukabidhi kibubu hiki utunze. Unasema mtoto hajaenda shule, ada haijakamilika. Acha hizi tunalipia serikali ya CCM. Nazungumzia watoto wanasoma sehemu nyingi, lakini hapa nina koba la wana kikoba liko hapa, mimi ndo nimeaminiwa, liko hapa, sinaweza nika. Sasa unakuwa unatazama hivi alafu unarudi, ni kama roho wa Bwana anasema na wewe. Anasema ndio, ndi sawa, ni kweli. Unatazama hivi, Mungu saidia mtu wako. Alafu unatazama mtoto wako yuko pale hajui lolote na anakuamini wewe ndio baba unayeweza au wewe ndio mama unayeweza. Umadhubuti ni kuendelea kuheshimu koba la watu hata katikati ya shida zako. Ndio umadhubuti. Unasema nyinyi sikilizeni, huyo fulani mpeni, mtalala salama na pesa zenu. Huyo fulani huyo, sijui. Labda tumjaribu. Kwenye uongozi hakunanga majaribio. Ni mtu tuna uhakika naye, huyu anaweza. Mtu wa majaribio, dereva wa majaribio, unafahamu atawafikisha wapi? Kwenye mtaro, kwenye miti. Na hasara ni sisi wote, wengi zaidi. Sasa nataka zifafanue zile nilikuwa nimeshazieleza, lakini ufahamu ni ile hali ya utambuzi wa ndani. Ufahamu ni uwezo wa kujitambua mwenyewe, wengine, matukio na hali katika wakati husika. Ni uwezo wa kupima athari za matokeo ya matendo yako kwa wengine. Athari za matendo yako kwa wengine. Ukiwa una ufahamu wa ndani na unajitazama, hutofanya jambo la kumkwaza mtu. Hutatoa lugha ya kumfedhehesha mtu mwingine. Ndio uongozi huo. Anaendelea kusema inajumuisha uwezo wa kujitizama kwa kina na kujikosoa. Watu wangapi wanaweza kujikosoa wenyewe? Wangapi? Akajitizama mwenyewe. Oh, nimeona amenyosha mkono haraka. Piga makofi kwa watu wote hawa wanaweza kujikosoa wenyewe. Mtihani mkubwa kujikosoa. Anasema hebu niambie kidogo, wewe una udhaifu gani? Mimi unamaanisha mimi? Kwa nini naongea na nani hapa bwana wewe? Tayari ujue iko shida hapo. Wewe una udhaifu gani? Mimi? Sasa uko na wewe tangu umezaliwa, uko na wewe mwenyewe. Udhaifu wako ujue iko shida hapo. Anasema ni mchakato endelevu, ufahamu. Mchakato endelevu ambao ni matokeo ya uzoefu. Kwa uongozi pia ni uzoefu. Lazima mtu awe amehudumu hudumu hivi, anaelewa changamoto hizi, ana maarifa haya, ana ujuzi huu kwa maana hiyo. Lakini pia mawasiliano na wengine. Kiongozi, mawasiliano na wengine. Utambuzi binafsi. Utambuzi binafsi. Personal recognition. Hivi ujue usipojitambua wewe ni nani kati yetu hapa, utawezaje kutambua wengine na kupokea mrejesho kutoka kwa wengine? Uwe na moyo mwepesi wa kusikiliza watu na kusikiliza hata wakikukosoa. Ndio uongozi. Msikae kikoba pale ikaonekana kuna hela kidogo imepungua, hata kabla ya mjadala mtu akasema mbona kama ilikuwa, unabadilika kidogo hivyo, sema kwa jamani, imani imeondoka, si ndio? Sikiliza tu. Ehe, alafu tuzungumze kwa pamoja. Usianze wababa wanaanza kufanya zile za hapa zinaanza kuja hivi, mama anaanza kama vile anatafuna Big G naenda mdomo hivi na hivi. Hapana, hiyo sio sawa. Nilisema uwezo, ufahamu, uwezo, nitasoma tu kusema nimeshafafanua. Uwezo wa kujifunza na kuelewa mambo magumu yakiwepo ya kiufundi ndio msingi wa umahiri katika kazi tunazofanya. Hapa nimeambiwa kuna mkaguzi wa ndani. Hamwezi kuwa mna pesa nyingi hapa, mkaguzi wa ndani hayupo anayetukumbusha kwamba sasa kengele imeanza kulia. Sasa hatuwezi kuweka mtu yoyote tu, ni mtu ambaye ana ufahamu huo. Uwezo wa kuongoza ni tokeo la ushawishi. Uwezo wa kuwasiliana, uwezo wa kusuluhisha migogoro, uwezo wa kutatua matatizo na kufanya uamuzi. Kama mwanachama, sehemu ya kikundi, tunawashawishi wengine katika jitihada ya pamoja.
ya kutafuta mawazo mazuri au fursa ili kutatua matatizo na changamoto. Hiyo nilikuwa nazungumzia uwezo. Uwezo ni kitu muhimu kabisa. Kiingereza wanasema ability. Na kujitoa nitasoma tu kwa haraka kwa sababu nimeshafafanua. Kwa viongozi, kitu kimoja kinakupelekea kwenye ukomavu. Ukomavu kama kiongozi ni kutambua kikamilifu kwamba maamuzi ya mtu huleta mabadiliko na hata mageuzi. Sasa ipo kitu kimoja mnafanya hapa YEMCO. Yako haya maneno mawili, mabadiliko na mageuzi. Kazi yenu ya muda mfupi ni mabadiliko ya fikra na mtizamo, lakini kazi yenu ya muda mrefu, matokeo ya mnachopanda leo ni kufanya mageuzi ya kifikra. Mageuzi ya kifikra maana yake nini? Kiingereza unasema mindset transformation. Yaani maana yake hawa watu watakuwa bora na hawatarudi nyuma tena. Kwa sababu change inaweza ikarudi nyuma. Kwa mimi nitoe rai kwenu, msiishie kwenye mindset change. Muweke fikra zaidi kwamba hawa watu tunapanda mbegu ndani yao kwamba wasirudi tena nyuma kwenye umaskini. Change, mabadiliko. Transformation, mageuzi. Sasa wanasema kizungu, change can go back. Mabadiliko yanaweza kurudi nyuma. Mabadiliko ni sawasawa na barafu. Barafu. Barafu hii ikiwekwa baridi sana ina maji. Ikiwa baridi sana inakuwa barafu. Ukiipasha joto inakuwa maji. Hayo ni mabadiliko, hiyo ni change. Lakini ukiweka kwenye mazingira fulani hivi yale maji, ama ukayawekea kemikali yakapotea, ikatokea hewa ya oxygen na hydrogen, hiyo haitarudi tena kuwa maji, ndio imetoka hiyo. Kwa tunataka fikra ya kuondokana na umasikini na fikra ya kutambua ya kwamba inawezekana kutoboa na kufanikiwa kwenye maisha na tukapata pesa na zikatutosheleza kwa mahitaji yetu. Hiyo fikra inatakiwa iendelee kujengwa, kisha inavyojengwa ikatafsirike kwenye maisha yetu binafsi, mtu mmoja mmoja na vikundi vyote, na tusirudi tena kwenye hali ya shida tulizipitia huko mwanzo. Kwa kweli hilo inatakiwa kila mtu aseme amina. Sasa anasema maamuzi ya mtu huleta mabadiliko, hata mageuzi chanya au hasi. Ukifanya vibaya unapata hasi, hasi kabisa katika maisha ya wengine, na kwamba jitihada yoyote ya kutatua tatizo inaweza kuwa na matatizo, inaweza kuwa na uhasi kwa wengine. Ukiwa kiongozi ufahamu, mumekaa hapa kikoba, siku moja mtu atachukua pesa hapa hatarudisha. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Eti tunafanya nini? Tunacheka na mtu asiporudisha pesa hapa? Ndiyo. Akichukua mtu pesa hapa akafanyia mambo yake, akaponda starehe na si malengo tulikubaliana, ana mke na watoto, tutakwenda tutachukua vitu vingine kule, ama tutaweka utaratibu fulani. Familia yake haitakuwa na amani. Kwa yako maamuzi wakati mwingine tutafanya yatakuwa na matokeo hasi kwa baadhi ya watu, hata katika mazingira hayo. Wakati yule anapata hasi mmoja, wengi watanufaika. Tutarejesha pesa ya watu ambayo ina malengo kwa watu wengi zaidi. Kwa unapokuwa kiongozi, ujue kwenye kikundi iko siku utalazimika kufanya uamuzi ambao mtu hata upenda, lakini utakuwa na manufaa kwa wengi ambao wanategemea kupata uongozi wako. Lakini ukiwa kiongozi unayumba, unayumba, unatazama wajumbe wakoje, utatuangusha. Sasa uongozi nao mtihani kidogo, kujitoa. Tengeneza urafiki, heshimiana na watu, pendana na watu, sio kwa kupitiliza kiwango. Atakosea mtu siku unayempenda, unafanya nini? Unaanza kuchelewesha kikao, unaanza kumpigia simu, kwa inakuwaje? Wakati angekuwa mwingine ungekuwa umenyooka kama rula.
Kanuni inasema hivi, leo ni swaiba wako, kanuni unachelewesha kuisoma. Unapokuwa kiongozi unatakiwa utende haki, iwe ni rafiki yako ama iwe ni kiongozi unayetoa anakufuata, mfuasi, mwana kikundi. Kwa maana hiyo, kiongozi ni nani? Nilikuwa nazungumza uongozi muda wote huu, ilikuwa uongozi. Sasa kiongozi ni nani? Maelezo mafupi. Kiongozi mtu mwenye ufuasi wa watu. Hapa ni ushahidi. YEMCO, hawa watu wasingekuja kama ninyi sio viongozi. Makofi kwa watu wa YEMCO. Na niwape siri moja, hawa ni watu wa kawaida ambao ni kama nyuki, hawaendi mahali pasipo na poleni. Poleni ni kwenye maua, ule unga ule, nyuki hufuata huo ili kutengeneza asali. Wananchi hawa hawawezi kwenda kwa mtu asiye wa maana hata siku moja. Hata siku moja. Heshima hii wamewapa kuja YEMCO ni mzigo kwenu, na ninyi mfanye kazi kwa bidii ili malengo yetu ya pamoja ya kufanikiwa kwenye maisha ya empowerment na mind transformation yakawe uhalisia kwa watu hawa. Sasa nini sifa za kiongozi? Kuwa na maono, nimeshaisema hiyo. Kuwa na maono. Sifa nyingine ya kiongozi, shauku. Shauku, viongozi huwa wanaamini na kuwa na shauku juu ya malengo yao. Usipokuwa na mshawasha wa mafanikio, huwezi kushawishi wengine. Una shauku ya mafanikio na wanapenda kile wanachokifanya. Kazi usioipenda haiwezi kukuletea tija. Kama upendi VICOBA, jaribu mambo mengine. Na kwa nini VICOBA? Kwa sababu hapa kuna lengo, nitafafanua baadaye kidogo. Lengo hilo ndo linakupa shauku ya kwa nini uko pale. Kama hiyo huna, jaribu mambo mengine. Katika maisha anasema shauku yao ya viongozi katika maisha ni nyota inayoongoza na wengine hufuata. Ile hamasa yako ya ndani ya kutaka kufanikiwa, watu ndio huwa wanaitazama hiyo, wakakufuata, wakakuamini. Umemsikiliza kiongozi. Wakati mwingine sio kuhusu yeye unayemuona, lakini yale maneno anawaambia, ule uhalisia anawasimulia, ile picha nzuri ya kesho anawaonesha na anawashawishi twendeni pamoja. Unamwamini kwa sababu wanaangaza nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi kwa maana lile tarajio tunalolitaka. Sifa nyingine, uadilifu na nidhamu. Ndugu zangu, kiongozi lazima uwe mwadilifu. Uadilifu maana yake nini? Sasa watu wengi wametafsiri kuhusu uadilifu. Uadilifu, tafsiri rahisi kabisa ambayo mimi naweza nikakupatia ni kutenda jambo jema wakati watu hawakuoni na ukaendelea kutenda. Kutenda jambo jema wakati watu hawakuoni na ukaendelea kutenda na ukawa na amani. Siku hizi watu wengi wanapenda wafanye kitu kizuri na watu wawaone. Kwa mfano, kanisani, msikitini, si wanafanya usafi. Sasa yuko mtu anakuja mapema asubuhi, shika hiyo fagio, fagia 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 fagia, kabla ya kujakaa vizuri ameshaondoka zake. Hamkija ni pasafi. Ni nani alifagia hapa? Sijui. Alafu kuna jamaa mmoja mwakilishi wa Ibilisi anakuambia mimi ndio huwa anakuwepo hapa. Huwa anakuwepo hapa. Huwa anakuwepo. Kwa ni jambo ambalo nimewekea utaratibu. Anaweka na maneno matamu matamu hivi, nimejiwekea utaratibu wa kuwa naweka mazingira mazuri ya ibada uweze kusali. Nyinyi Mungu awasikilize. Kumbe hala hakuwepo. Inawezekana alifagia mara moja mbili, lakini kanisa limekuwa safi wiki nzima. Haiwezekani wewe siku mbili. Lakini yuko mtu mmoja asubuhi mapema au jioni watu amekuja amefagia amekwenda.
Huyo ni mtu mwadilifu, hasubiri kupongezwa. Unajua kuna mtu bila pongezi hawezi. Anasema nani atakuwepo? Kwa mfano bwana twende, sema nani mwingine atakuja pale? Sasa wewe sisi tumekuita wewe. Ndio maana kuuliza nani mwingine atakuja? Ujue mwenzako hapo mnaenda naye mbali, anajaribu kuona nani atamuona ili akasimulie kwamba nilimuona fulani. Au mambo yetu ya viongozi siku hizi lazima usifie, usifie, na unaposifia unaangalia TV hivi. Kama nilivyosema kiongozi wetu ni mtu mwema sana. Unajua kabisa hii imeenda hiyo. Hata kama haijaenda vizuri, lakini na uhakika imekwenda hiyo. Na watu wengine waoga kusema kweli siku hizi. Unajua, waoga kabisa, hawezi kusema kweli. Hata kama kiongozi amekosea, anatazama kiongozi amekosea, si ndio? Sasa namwambia au namwacha? Na lile kosa linaweza kuathiri watu hapo. Sasa anaogopa. Na unajua taasisi mara nyingi huwa zinatengeneza kuta kati ya watu na viongozi. Na hapa YEMCO niendelee kuwasisitiza na kuwaomba sana, msiweke kuta. Mkiweka tu urasimu mkubwa, hawa watu watapata shida. Kuwekeni kama ilivyo rahisi hapa. Mimi nilivyojifunza hapa YEMCO ni kama familia hivi, si ndio? Nimeangalia, yani nimepita huko Instagram yenu, oh, nimepita sana. Sijui nimefika wapi mpaka kule chini. Ni kama familia, mnakuja hapa, mnazungumza na nini, mnaambiana, mnakumbushana, mnatiana moyo, ripoti zinatolewa na vitu kama hivyo hivyo. Muendelee hivyo hivyo na utamaduni wa kuambiana ukweli na kusaidiana kuishi katika kweli. Kinyume na hapo, uadilifu ukiondoka unakuja unafiki. Unafiki kitu kibaya kabisa. Unafiki ni mtu anakuambia nakupenda, mimi nakupenda sana na tuko pamoja, nakuhakikishia tuko pamoja, nakuunga mkono kabisa. Basi anawashukuru, anaondoka hapo. Hivi yule ana akili timamu? Yule ana akili timamu? Unauliza. Aki unawaambia wenzako hapa hivi, hivi yule ana akili timamu? Anatuchukuliaje sisi? Sasa wewe kwa nini ukumwambia haya maneno? Okay bwana, wewe anasikiliza. Ni kweli umekuja hapa unataka kusema, lakini wewe kwa kweli kwa matendo yako mimi sikuelewi. Una matatizo, iko shida kwako. Sisi tumeona iko shida, labda utusaidie wewe kujua maana yake nini. Lakini uadilifu ukiondoka, unafiki unaingia kwa haraka sana. Na unafiki ni kutokuambiana ukweli. Na mimi nimeishi, nimeona mambo haya kwa macho yangu hivi hivi. Yani si niwaambieje mnielewe? Na mmeshanielewa. Hapo wana YEMCO bwana, hebu jipigieni makofi. Kubwa uadilifu. Pesa yetu itakuwa salama tukiwa na watu waadilifu. Pesa yetu, watu waadilifu. Watu waadilifu wako radhi wasile, ila pesa yetu ikae salama. Hao watu watafuteni, mkiwapata hata kwa nguvu, wapeni uongozi. Hii utaratibu wa uongozi tunachaguana ndio wa kwetu, ndio siku hizi. Zamani haikuwa hivyo. Mtu hodari mutamkamata kwa nguvu na kusema we utakuwa mfalme wetu, kwa sababu ana uadilifu, ana nguvu, ana upendo, ana heshima, na watu wa namna hiyo huwa hawapendi kuwa viongozi. Kwa kwenye familia ya YEMCO, jengeni utamaduni wa kutambua watu waadilifu. Huwa sio wengi, ili yale maeneo nyeti mnaweka watu hao. YEMCO oye! Halo? Hii nimeipatia hii kama ya kiongozi. Kwa sababu wanajijua wao ni nani. Viongozi wazuri na wenye ufanisi wanafahamu udhaifu wao na ukomo wao. Kumbuka, si kila mtu anaweza kutambua udhaifu wake. Si kila mtu. Si kila mtu. Ukiwa mwadilifu utasema hapa sasa mimi nashauri jamani, hizi pesa tupeleke benki.
Bana wewe kaa nazo tu, kaa nazo tu. Kwa sababu bado ni mchana, tupeleke benki. Na wasisitize na wajengee utamaduni wa kupeleka benki. Kwa sababu unasema ndio mimi mwadilifu, lakini na mimi napenda hela. Hizi kukaa nazo mpaka kesho ni mtihani mkubwa. Unaweza kujikuta siku hiyo usingizi umelauka, hakuna usingizi huko na hizo pesa tu. Kwa hiyo mtu mwadilifu anajua udhaifu wake na ukomo. Wanatenda tu sawa sawa na ahadi wanazoweza kutekeleza. Wanaamini katika kutenda mema hata kama hakuna mtu anayewatizama. Karibu sana kiongozi. Kwa hiyo uadilifu kitu muhimu, na uadilifu unakwenda na nidhamu. Nidhamu ya muda, nidhamu ya kupeleka pesa, nidhamu ya maisha na matumizi ya pesa yako. Unajua pesa unatakiwa uitume, sio ikutume wewe. Usipokuwa makini pesa inakuendesha. Na wewe unaenda unaona jambo la maana, unaona ufahari, unatumbua. Maana yake wewe umeshikwa masikio na pesa. Sasa ukishikwa masikio na kitu kisicho na uhai, hilo ni tatizo kubwa. Pesa unatakiwa uiambie tulia, hatoki mtu hapa leo. Hatoki mtu hapa leo. Nitabaki hapa hapa nyumbani. Ukiweza kuidhibiti hiyo nidhamu yako nzuri sana kama kiongozi. Yuko mtu, vijana wenu wapo, hawezi kukaa siku tatu hajatoka kwenda kwenye burudani usiku kucha. Hawezi, anaweza akahisi atakufa. Na unauliza ukikosa kuna nini? Sema Jumatano ratiba, Jumatano kuna kitu hiki, Alhamisi kuna kitu hiki, Ijumaa kuna kitu hiki, Jumamosi kuna kitu hiki, Jumapili kuna kitu hiki. Kwa hiyo tunapumzika Jumatatu tu, na Jumanne kuna kitu cha kuanzia kuchemsha maji ya moto, unanielewa? Jumanne. Jumatano tunaanza tena. Unafanikiwa saa ngapi? Hiyo pesa yote inakutuma uipeleke huko. Ungekuwa umeirudisha ukaitiisha adabu ukasema utaingia hapa, ungekuwa umepiga hatua kubwa sana. Uadilifu, unaelewa ukomo wako na udhaifu wako. Nikupe mfano mdogo. Siku moja nilikuwa nafanya kazi huko serikalini Musoma. Sasa nasikiliza wananchi hivi, akaja dada mmoja, na unajua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani. Kwanza mjipigie makofi wa wasichana na wamama wote na wadada na mashangazi, ni siku yenu. Sasa yuko mama mmoja, si mama, ni binti na ana mtoto. Amekuja pale, wameongea ongea, ikafika zamu yake. Nikasema nini shida yako? Akasema mume wangu ananipiga. Hii kidogo nikapause kwa sababu nikamtazama yule dada kwa macho yangu mimi ambaye kwa kweli sivai miwani mimi. Nimemtazama nikasema huyu naye anaweza akapigwa na mumewe huyu. Unajua kuna mtu unashangaa, nasema hata wewe unapigwa? Hey. Na kwa macho yangu mniamini wana YEMCO, mimi pia naona. Akasema hata huyu anapigwa. Sasa nikasema sasa nitampigia simu mume wako aje hapa anieleze kwa nini anafanya hivi. Sasa si ananipa namba ya mume wake, halafu anatakiwa na yeye anipe namba yake ili nikiongea na mume wake ili na yeye nimjulishe, si ndio? Akiloi kaniambia pole pole, usichukue hiyo namba ya simu. Ita dasi wako ni mama achukue hiyo namba. Si kama unanielewa? Kiongozi anaelewa udhaifu wake na ukomo wake, anaishia wapi. Jizuie hapo. Kuna ndugu yangu hapa alikuwa hajaelewa, ndio ameelewa mwishoni hapo. Kiongozi, ukijua udhaifu wako hapo hapo unasema hapana, hapana. Sasa afisa, chukua namba ya huyu. Watakuja kwenye YEMCO, hiyo inaweza kuwa shida. Unaweza mataasisi mengine huko, anakuja mtu hapa anataka mkopo, unatazama unasema ah, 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 ah. Kuna watu wako wengi kwenye orodha ya kupata, unasema hapana, hapana. Nafikiri kuna namna ya kuruka. Hapana, hapana, hapana. Mpatie afisa wako mmoja ashughulike naye. Wewe kwa unakaa unatazama kwa mbali, mambo yote yamekaa sawa sawa hivi. Kwa hiyo uadilifu inaenda hata kwenye mambo ya kawaida sana. Ukishindwa kujidhibiti, umeliwa. Umeliwa. Aki utakula hela ya VICOBA, alafu unajishangaa hiyo pesa yenyewe ukwenda ukula wewe.
Imeenda tu katika taratibu mbalimbali hivi ambazo hazieleweki. Hata watu wazima wenzao wakikuuliza vipi, ilikuwaje, unasema da, amen, ilikuwepo lakini ndo yani ilikuwepo. Nataka niwahakikishie ilikuwepo. Ilikuwepo iko wapi? YEMCO oye!